Manuel Rutagonya ni mwenyekiti mtendaji wa AFM Radio na pia ni mwenyekiti wa haya maonyesho ya Dodoma Builders Expo. Nawaambia wakazi wa Dodoma kwamba utamaduni wa kukutanisha watu kwenye maonyesho ni utamaduni mkubwa na wa kimataifa, na kwa sababu hiyo tunalenga maonyesho haya yakuwe, yasiishie tu kuleta watu waliopo Dodoma au waliopo Tanzania. Nadhani tuweke fursa ya kuanza kukaribisha hata makampuni yanayotoka nje ya Tanzania kama ni East Africa au na nchi zingine ambazo zinafanya biashara na Tanzania. Kwa hiyo lengo letu ni kuyakuza maonyesho haya kila mwaka unavyozidi kwenda kuanzia sasa hivi. Kwa maana watarajie kwamba patakuwa na ushindani mkubwa sana wa maonyesho.
Kwenye kibanda chetu tuna bidhaa mbalimbali tumeleta kwa ajili ya maonyesho haya. Bidhaa yenyewe kuna mawe ya gypsum kwa ajili ya kutengenezea unga wa gypsum ambayo bidhaa yetu tunatengeneza wenyewe unga wa gypsum na POP, ambayo kwa kutumia hayo mawe sasa tunatengeneza hiyo poda ya POP. Ikishatoka hiyo POP tunachanganya na madini mengine, material mengine ambayo tunatoa unga wa kwa ajili ya kushikilia hizi bidhaa zetu tunazotengeneza wenyewe, ambazo tunatengeneza mikanda, maua na engo zake kwa kutumia material yetu ya hilo jiwe la kutengenezea unga wa gypsum. Vile vile sio hivyo tu, tumevileta kwenye maonyesho yetu, kuna vingine vingi kama vyoo hivi vya kukaa, kuna mabeseni, kuna kitchen sink. Vile vile tuna dili na bidhaa za Sikalite kwa ajili ya kuondoa unyevunyevu unaosumbua kwenye nyumba zetu, na gundi maalum za kushikia kama ni mabo hata kama imekatika, una uwezo wa kuiunga hiyo mabo kwa kutumia hiyo gundi ya Sikaduru. Dili na Rentat kit kwa kuwekea hizi nyumba zetu tunazojenga za contemporary, ambapo unatumia hiyo kitambaa na liquid yake ambayo inakuwa kwenye ujazo wa lita 5, tunaichanganya kwa kupaka hiyo sehemu na hicho kitambaa chake tunakiloanisha na hayo maji, tunaipaka kwenye sehemu husika ya bati au kama ni canopy tunaiweka pale. Unapopaka inakaa kwa muda, inapokauka unarudia tena mara ya pili, tayari unakuta umeshapata, yani umeshaweza kuziba. Kwa hiyo hata kama ni unyevunyevu wa maji hauwezi ukaingia kwenye hilo eneo.
Kwa majina naitwa Robson William, ni afisa masoko wa kampuni ya Magic Builder. Sisi tunahusika na uuzaji wa vifaa vya ujenzi, sasa vifaa vya material, sasa material ya finishing, na pia kwa hapa Dodoma kwenye hii Dodoma Expo ni mara yetu ya kwanza kushiriki, na tumekuja kuonyesha vitu mbalimbali ikiwa pamoja na bidhaa zetu mpya kama Magic Screw. Pia watu wengi wamekalili kwenye kampuni yetu tuna bidhaa ya White Skim Wall Put, ila pia tuna bidhaa zingine kama PVA binder, tuna Damsil Fungus Guard na pia tuna Magic Grout kwa ajili ya tiles. Kwenye maonyesho haya dhumuni kubwa ambalo tumefanya kuja hapa ni kwa ajili ya kupata wateja wapya na pia kuweza kujua kama kuna changamoto zozote ambazo wateja wetu wanakumbana nazo wanavyokuwa site, ila pia kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya namna gani ya kuweza kutumia bidhaa zetu hizi za kutoka Magic Builders na pia kuweza kuelekeza namna sahihi ya kuweza kuzitumia hizi bidhaa zetu. Kwa upande mwingine tunashukuru kwenye maonyesho haya watu wanajitokeza, watu wanajifunza, wanajua vitu vipya na pia kadiri muda unavyokwenda tunaona watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu la Magic Builders muweze kujifunza, muweze kujua bidhaa zetu zingine.
Nasif, Ni Infinity Agent wa Real Estate. Kampuni yetu inaitwa Infinity Real Estate, inahusika na masuala ya kuuza na kununua viwanja, mashamba na pia tunafanya ushauri wa kiuwekezaji, mfano maeneo yanayofaa kuwekeza kwa sasa kwa Dodoma, na pia tunafanya interior designing. Endapo utajenga nyumba unahitaji labda designing ya ndani kwako paweje, tunafanya pia hiyo designing. Sisi ofisi zetu zinapatikana barabara ya 10 Dodoma, nyuma ya Makei. Kwa sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki katika haya maonyesho, na matarajio yetu kupitia haya maonyesho ni kupata wateja zaidi na pia kufanya kampuni yetu ijulikane zaidi na huduma pia tunazotoa.